Karibu kwenye Kitaiolojia, kwenye UgaliProMax tunakuwa tunajuzana michongo ya hapa na pale, lakini pia tunashtuana kama kuna namna ya kuifanya ambayo inaweza ikaboresha ama kulifanya eneo fulani hivi kuwa zuri zaidi na likakuletea matokeo mazuri, sio eh?
Mm. Okay.
Watu wengi tumekuwa tukiona kuku wa kizungu hasa vifaranga wakiwekewa moto kwenye vyungu fulani hivi ambavyo vinafunikwa kwa juu, lakini kumbe si tu hivi vyungu ambavyo vinawekwa mkaa wa moto hutumika kwa vifaranga peke yake.
Eh.
Hata kuku wakubwa wawe ni wa kizungu ama wawe ni wa kienyeji.
Mm.
Mwanetu Barak anatueleza kwa undani zaidi namna ambavyo teknolojia hii inaweza kufanya kazi kutokea tu kitaani. Mtu anabuni chungu ambacho kinakuwa kinawalinda kuku. Na je, tujue hii kitaiolojia ni ya kisasa ama ipo tokea kitambo?
Hii siyo teknolojia mpya, ila kwa wafugaji wa asili sisi, hii ni teknolojia ambayo tunaitumia muda mrefu. Utofauti wangu mimi na wafugaji wengine, wafugaji wengine wanatumia vile vyungu vilivyofunikwa kwa ajili ya kukuzia vifaranga, ila mimi hapa natumia vyungu vya wazi kwa sababu ya kwa kuku wakubwa kwa ajili ya kufukuza wadudu. Unajua moto unaepusha vitu vingi, yaani watu wengi wanatumia hii teknolojia wakati wanakuza vifaranga, vifaranga vikikua wanatoa, ila mimi natumia mpaka kuku wanapokuwa wakubwa. Mfano mabanda yetu si asili, kuna sehemu wadudu hatari kama nyoka. Nyoka akijua sehemu kuna kuku au kuna mayai, nyoka hachi kuja eneo hilo, na nyoka anaogopa sana moto. Kwa maeneo niliyopo mimi, kwa sababu banda langu halina zege, natandika tu vitu chini. Ni muhimu kuwa na teknolojia kama
Yes. Na utofauti unakujaje sasa kati ya hivyo vyungu ambavyo unavizungumzia ambavyo unaviweka kwenye kuku wakubwa na hivi ambavyo ni vinawekwa kwenye kuku wadogo, yani kwa maana ya vifaranga?
tofauti ya viungu hivi na viungu vile vya kukuzia vifaranga. Viungu hivi juu vipo wazi, vile vya kukuzia vifaranga vinatoa joto kali, kwa hiyo juu vimefunikwa. Kwa hiyo teknolojia hii watu wanaitumia kukuzia vifaranga, ila mimi natumia kwa ulinzi wa kuku. Ukiweka kila, yani viginge viwili viwili, kila sehemu unaweka kiginge cha moto karibu na kuku wakubwa, hamna mdudu wa hatari anaweza kufikia hapo. Unachofanya mimi, kila ikifika jioni najaza moto kwenye hivi vyungu, siweki mfuniko, naenda kuvipanga karibu walipo kuku. Na pia kuku kwa sababu wanapenda joto, pia wanavisogelea. Wakivisogelea pale, ikitokea kuna mdudu au nyoka ameingia, na kwa sababu wanaogopa moto na kuku wao wanafuata joto, kwa hiyo wanaenda kukaa nyuma ya vyungu bila kuwaambia. Yani kuku wenyewe wanavifuata, wanakaa nyuma yake. Ona kuku wao wanajua.
Kwa hiyo ushauri wako ni nini pengine?
Kwa hiyo teknolojia hii, wafugaji wenzangu, tusiitumie tu kukuza vifaranga kwa kufunika moto vifaranga wakue. Pia inaweza ikawa endelevu kwa ajili ya kukuzia kuku, wanakuwa bila kupata madhara kwa wadudu hatarishi.